Yaani hata sielewani naye, afu sipendi kuishi naye.
Umefanyaje kwani amekupokea?
Sasa eti wewe uone ameniambiaje, eti nimalize niende kwanza kuanzia asubuhi akaniambia eti nifanye kazi haraka nije, eti nije kukoboa mchele. Sasa mimi huko mchele nitakoboa wapi?
Kobo mchele wa center.
Eti
Ukamwambiaje?
nikamwambia hivi, subiri basi nimalize kuoga, afu alikuwa anataka nipe na hela nije kununuliana mahindi nisage. Nikamwambia subiri basi nimalize kazi, maanake kazi zote mimi kupika sijui nini, nioshe vyombo nimalize kila kitu mimi. Sasa nimemaliza, afu kuna bro wangu alikuwa amekuja hivi. Sasa amekuja eti anamwambia hivi, yani nimwambie eti afanye kazi anakataa, alafu amekaa tu, yani anakataa kufanya kazi, sijui nini, anaanza kunichongea. Sasa ndo nini?
Sema kakako. Akakusema kwa kakako.
Eti
Akakusema kwa kakako.
anasema kwa kaka, mimi sio baba ataishi hapo nyumbani. Anasema kwa kaka eti mimi sijui nini na tabia ambayo sifanyi kazi sijui nini. Sasa kaka ananiambia hivi, hata kwa taarifa yako unyanyuke sasa hivi uende kuchunga au uende, yani ungeona hizo mbuzi zenyewe unazochunga ndugu yangu ungeteka mpaka ufe. Eti unyanyuke sasa hivi uende kuchunga sijui nini na nini, nakwambia na uende kwa senta. Sasa hivi si ni saa 9, muda bado. Ananiambia sasa unatoka uende kwa wanaume zako huko sijui nini. Yaani amenitukana hivyo hadi nimekasirika.
Kwamba amekutukana nani, kaka au mama?
Mama kaka wangu mimi hata hajaongea, namjua tabia yake. Mama ana tabia mbaya wewe.
Kwaona amekutimua umeenda kuchunga.
Ndio ananiambia fulani, afu ananiambia usiku nitajua nitawapa nini wale.
Utajua utawapa nini wale?
Afu nakati enda mimi kata eti nisiende kuna nini, nisiende kufanyaje, nisiende kusaga. Afu ananiambia eti usiku nitajua mwenyewe ambacho nitawapa watu.
Sasa utajua vipi kama hujaenda kusaga mfumo ukataza tukasage?
Mimi kwanza hata nikirudi nitaongea naye, siongei naye wala ni kwanza mimi nachukia akiwepo, yani nawaza hata niende mbali, yani hata nitoke nisikae naye.
Sasa kutoka utaenda wapi?
Mimi sipendi ujue, yani wewe kwa sababu tu hujaishi na ujue kuna vitu vingine wewe, yani wewe mimi tu naishi tu hivyo, lakini ungejua nayoyapitia ni magumu, yani hata nikimwambiaga mtu hawezi kuamini kwa anavyoniona.
Kwa sasa hapo sasa utafanyaje sasa?
Mimi nachunga afu narudi nakaa. Yeye akiwepo yani ananigombeza gombeza, yani hata sina raha, ananifanya tu nakuwa na mawazo tu.
Pole bwana, usiwaze. Sasa hata ukiwaza utafanyaje?
Na mimi yani mimi sipendi kama ni kuna kipindi nilivyokuja kipindi kile cha mara ya kwanza nilikuwa kidogo hata nilikuwa sijamzoea, akanitukana, niliondokaga nyumbani akanitafuta hivyo miezi mitatu sijui sijaja nyumbani.
Ulienda wapi?
Nilienda kwa mama mdogo alienda kule, tukaenda naye Kenya kule, hata kumwambia mama kwa sababu anajua tabia yake. Hasa yeye mtu anakaa na kufokea fokea tu bila hata sababu, yani hatujakosea, yani sijui, yani wewe unaweza kuishi maisha
Maisha, unajua maisha kufokewa ni nini? Ni magumu. Mtu akaa anakusema sema anakugombeza. Unajua
ni magumu yani.
bora mtu kama anakuchapa kuliko kuna nini? Mtu nasema
Bora hata mtu akuchapea kuacha, lakini sasa kusema sema
pole bwana. Sasa ila ndo mama yako sasa, hata ukiondoka utaenda wapi sasa?
hata kama ndo mama, unajua kuna mama wengine tu ili mradi mama, lakini mi kwa kweli kwenye moyo wangu
Ungeondoka sasa, ukiondoka utaenda wapi?
nakwambia, ningekuwa na uwezo wa kumpiga hata makofi ningempiga.
Nilikuwa naweza kumpiga kaka yako akushike.
Mimi mwenyewe pani kaka mwenyewe ananiambiaga tu wenye waza hivyo hivyo,
Kwa hiyo anakugombezaga wewe mwenyewe au na wengine.
ananigombeza sasa sana sana mimi, maana yake mimi kwetu ndo wa mwisho, hao wakubwa wengine wanamkaribia.
Sasa mtu wewe ndio umezaliwa mwisho. Sasa wa mwisho si nani? Si ndio anatakiwa adekeze.
Nadekeza wapi? Na kati labda ndugu zangu ndo wanadekeza. Mama muda mwingine ananifokea mimi nakasirika, tena ananiambia mimi na kiburi afu mimi jeuri.
Anakuambia una kiburi.
Na wakati ananiambia eti mimi namtukana, jamani, eti yaani unaweza kumtukana mamako? Yaani akikaa ananichonganisha chonganisha tu, yaani ananichokonoa chokonoa tu, ni ambapo hata sasa kimjibu ni mjibu.
Pole bana, sasa ile hiyo ni kazi nzito ujue. Kuna ni hivyo afu mtu anakusema sema.
Ni kazi yaani hata ukienda shule eti yaani hataki niwe naenda shule, yaani anataka niwe naenda kwa kudojidoji, yaani niwe nakaa tu nyumbani. Eti nikienda shule anasemaje? Yaani kazi yako tu kwenda shule. Sijui nini. Yaani uzuri ni kwamba siishi naye, yaani kwa vile ambavyo walipata hapa msiba ndo maana amekuja. Lakini singekuwa hivyo hata singekuja, angekaa tu huko huko. Mimi kwanza hata sipendi kukaa naye.
Kwani anakaaga wapi yeye?
Sasa naishi huko Nyamongo. Mimi huku nyumbani kazi tu mimi naishi.
Mimi nikajua naishi naye huko. Ima. Mimi nikajua naishi naye huko.
Wapi?
Si nikajua yupo hapa Kibasi, kumbe yupo hapa.
Mimi hapa kwenye hapa nahesabu tu siku, sijui ataenda hata lini.
Pole bwana, ila ataondoka kama amekuja msiba, sio kisha naondoka.
Si kuambia si dadangu alifariki, sasa akawa amekuja mtu mwenyewe alikuwa anaumwa jana, aliongezewa maji hapo hospitali, lakini leo amepata nguvu, nakwambia mabango yako pale pale.
Sasa mtu ana nguvu za kugomba kwenye msiba.
Hey, yani wewe nakwambia ni acha tu. Ungejua ndugu yangu, yani sikai hata kwa raha. Anagomba gomba tu bila hata sababu kwanza.
Nacheka lakini sio mazuri.
Yanachekesha.
Pole pole pole. Kwa hapa sasa unachunga hadi saa ngapi?
Na mpaka saa 12.
Hadi saa 12 unachunga wapi?
Mimi nachunga hapa karibu na kwetu hapa hapa.
Kwa wewe unachungaga au ni wewe amekwambia ukachunge?
Mimi sichungagi saa mbuzi gani za kuchunga? Mimi sichungagi, ananiona hata niko moya niambie nikachunga, nije nikuchunga.
Hataki uende center.
So hivyo si yani sija na kichulo. Mimi sasa simuelewa yaani mama huyo akili zake mimi sija ziko sawa.
Umzoee sasa, itabidi tu umzoee hivyo hivyo. Sasa utafanyaje?
Wewe ujue ni kazi ngumu, najitahidi kumzoea lakini hata nikimzoea bado mimi ananiumiza.
Najitahidi kumzoea lakini umzoee
Najitahidi nimzoee, najitahidi niishi kama yeye anavyotaka lakini bado inakuwa ngumu.
inakuwa ngumu. Sasa una mpango gani?
Na mpango gani? Si ndio basi tu nimeamua nikwambie niongee sikae sana moyoni ili moyo wangu hata uwe mwepesi kidogo.
Ukiongea una nani? Unatoa vitu, unapumua. Usijali bwana.
Ndio hivyo.
Usiwaze, ndo maisha.
Sema tu mimi shule ingekuwa sio shule hata ningeondoka ni leo leo tu, hata niende hata huko kwa mama mdogo au niende hata huko kwa dada. Niende nikae.
Sasa uondoke kwa nini wakati mama yako aishi hapa?
Sasa mtu hata kama amekuja kwa siku sana nipigia kelele hivyo.
Sanaishi mbali sasa, hata usipoondoka sanakuwa nakaa kule.
Sasa nipigia kelele.
Unamaliza shule, anakuambia njoo kae huku.
Ne, sitaki, bora nikae huku hata kama ni kijijini.
Utagoma sasa.
Ndio.
Wewe unamjua mama yako vizuri, anakufuata.
Nakataa.
Katae.
Ndio.
Atasema una tabia mbaya. Sema si mnaona niwaambia kwamba nibishio, si mnaona?
Sasa mtu unaenda kukaa naye. Afu ikifika muda wa kula ndo anaanza kusimanga ili usiwe sijui. Sasa ikifano umepika vizuri afu imefika sasa muda wa kula ndo anaanza kutoa sana mpango, yaani anaanza kuongea. Yaani kama yeye mwenyewe uko pia sijui ukoje, yaani una tabia mbaya.
Sijui unafanya hivi yani mimi siwezi kuishi na mtoto kama wewe. Mtoto gani kwanza unanitukanaga unaniambia mimi sio mama yako. Na mimi sio mama yako niliyekuzaa ndugu yangu. Yaani mambo mengine yanaumiza ukweli.
Kwani ushe kumwambia sio mamako?
Sijawahi mimi kumwambia, ni mwenyewe tu.
Sasa yeye kwa nini afikie huko? Unajua mtu hadi kusema huko, unajua hayo ni na nini maneno ya mwisho kabisa. Kama umesema mimi sio mama yako.
Hasa wewe mtu hivi, mtu akili zake sijui haziko sawa, sijui ni nini. Unajua mimi mama yangu jinsi ninavyomuona wewe ndio umjua, lakini ungejua stori zake. Yaani anatukanaga watu huko mtu anaweza kukutana naye hata mnadani mkule akutukane mbele za watu.
Anatukana watu wote au ni
Hamna mtu akimkera. Hapo anakunywaga sijui sururu.
Ah, pole wana, sasa utafanyaje? Ndio hivyo sasa, hamna cha kufanya. Ndio hivyo, uchunge mbuzi umalize, ukawaambia watakula nini. Chunga mbuzi umalize, ukawaambia watakula nini.
Na nyamaza hata siongee naye. Naenda nafika naoga nalala. Kwanza hata nilikuwa nataka nioge amenitimua.
Una
Toka nimeona tu pale kaka yupo ndo nimekuja. Asingekuwepo hata ningekuja.
mm.
Ningemwambia hivi usawa nifukuza kama mbwa. Tena ningeondoka huko kwenda kwa baba mkubwa. Alafu nirudi jioni.
Amekukataza usioge?
Namo. Ni ukuya kotani si? Nilikuwa nataka nioge sana nije kusali.
Mm.
Iya. Nachanganya cheo. Unasikia?
Mm.
Sasa eti nilikuwa nataka nioge afu amenanijia. Ananiambia eti hamna kuoga ndio kachunge hivyo hivyo. Kwanzia asubuhi hata sijaoga.
Mm. Kwa leo hauogi.
Na mpango leo kwa hasira nisioge.
Kwa hasira nisioge, usioge mkomoe. Kwa hapo ache kuoga ni mkomoe.
Na namkomoa siogi hili na lala na viatu.
Oh, pole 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 pole.
Asante, ona kitu lakini.
Hmm?
Ah, bana hata nilikuwa nimekaa mwenyewe tu najisikia upweke, ni maana nikwambia upige nipigishe story kidogo.
Unasemaje?
Hata nilikuwa nimekaa hivyo amenipokea, nimekaa hivyo mpweke. Nimeona nikwambia hivi upige unipigishe story hapa.
Mm. Mbona nimesikia unasema eti umechanganyikiwa?
Kuna kidogo hapa amepita ameniambiaje? Mbona unaongea mwenyewe? Kimchi nimeiweka hapa kwenye maziwa.
Eh, umeweka kwenye maziwa? Sitaungua sasa.
Huyu bana.
Umesikia?